Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wakafa wassalatu wassalamu ala al-Mustafa sallallahu alayhi wa ala alihi ashabi ajma'in wa ba'd. Ndugu zangu wapenzi wa channel hii ya Imam Mohamed Malina, channel ambayo imekuwa ikikupa faida juu ya maisha yako na namna gani unaweza kukabiliana na mashetani hawa. Mambo mengi channel imefundisha. Kwa hiyo leo pia nakuletea mada ambayo ina faida pia. Mada hii ni mada ambayo inasema dua hii ni kiboko kwa yule ambaye mtu amekufanyia ubaya alafu anatamba, au mtu amekuroga alafu anatamba. Watu wako hivyo ambao wamenyanyasa watu, yeye mwenyewe kakufanyia ubaya, kakufanyia dhuluma, alafu yuko anajisifu, na wewe umevumilia, huwezi kumsamehe, huwezi kuwa na subira, moyo wako unataka tu Allah akufanyie unachokitaka. Kwa hiyo leo nakufundisha dua hii ambayo ina faida kubwa kabisa. Dua hii ukidumu nayo na ukaisoma kwa ikhlasi na ukawa na yaqini kwamba Allah atakufanyia, basi itakuwa ni kiboko kwa yule mtu ambaye anakufanyia ubaya. Dunia hii ni dunia ya kuoneana, watu wanaoneana sana. Napigiwa simu nyingi, shekhe, mimi kuna mtu aliniuzia kitu baada ya hivi na hivi tukashindana, nikataka nimrudishie kitu chake na pesa ya kunipa hana, na mimi pesa nishampa, lakini bado anatamba kama atanidhuru. Na kweli mimi nimedhurika, lakini akanidhuru yeye hivi na mambo mengi. Kuna mambo mengi tunakutana naye ambayo watu wanalalamika, lakini hawana pa kupeleka mashtaka yao. Sasa mimi nakufundisheni mambo haya ambayo wewe mwenyewe unatakiwa ufanye. Watu wengi mnataka kusaidiwa tu, kufanyiwa. Watu wengi mnataka kufanyiwa, lakini kufanyiwa ni tofauti na kufanya mwenyewe. Vyovyote itakavyokuwa, kitu unafanya mwenyewe tofauti na kufanyiwa, tofauti kabisa. Watu wanadhurika, watu wananyanyasika. Hawa kina mama pia wanaingia kwenye ndoa hawa, anaweza ukapata mke mwingine akaingia kwenye ndoa ikawa ya pili, akawa yeye wa pili, lakini yeye pia anakuja kumnyanyasa aliyemkuta kwa uchawi na kadhalika. Wengi wanateseka, napigiwa simu nyingi juu ya mambo haya. Sasa nyinyi ambao mna kadhia kama hizi, usihangaike, usihangaike. Lakini kwa wale ambao wako serious na jambo hili, wanateseka katika ndoa yao, nyinyi mtanitafuta, nadhani kwa wakati wenu mtanipigia simu. Mtapiga simu alafu nitakupa maelekezo, kwa sababu kuna vitu vingine nikivifundisha katika media nitaleta fitina kwa wale waume zenu na kadhalika. Kwa hiyo utanipigia simu alafu nitakuelekeza mwenyewe namna ya kufanya, namna ya kujifungua mwenyewe, namna ya kumfungua mumeo. Wanaume wanafungwa, wanaume wengi mnawalaumu wamefungwa tu, wameingia kwenye ndoa sawa kwa sheria kwamba anataka awe na wake wawili, sio vibaya, dini imeruhusu. Akawa na nia nzuri kabisa, ni mcha Mungu huyu, anasali sala tano huyu, akahitaji apate mke mwingine, amepata mke, lakini kapata mke ambaye ni shetani, ambaye anashirikiana na shetani. Akachukua vitu vyake akapeleka kwa hao waganga hao, akamfunga. Au akiwa anajua uchawi mwenyewe, anatumia uchawi anamfunga. Sasa utaona mume akaegemea upande mmoja huku amesahau. Wengi wanadhani ni akili zao, wengi ni njia za kishetani zimetumika. Sasa wewe mwanamke ambaye umekutwa na jambo hili na unajua huo kwako ni msiba. Wanawake ambao wanaishi maisha haya wana msiba mkubwa, huo ni msiba. Sasa unafanyaje? Ndio utanipigia simu, nitakuelekeza namna gani unaweza kumfungua mumeo bila yeye kujua. Unamfungua vifungo vyote biidhnillah, bila yeye kujua, na unamfungua na utaona Allah anavyombadilisha na utashangaa. Kwa hiyo tuache kulalamika, bali turudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuyatumie maneno yake. Ni leo sio mada leo. Leo nataka nifundishe dua ambayo kuna mtu anatamba, anakudhuru, anakufanyia dhuluma, alafu anakutambia, na wewe una pa kwenda, una pa kumshtaki isipokuwa umshtaki kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sura hii ambayo Leo naifundisha ambayo ni dua kubwa kabisa, ni surati Yasini. Surati Yasini ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema ni kwa ulitakalo, kwa shida yoyote ulionayo, ukiisoma kwa ikhlasi, ni sura ambayo haikopeshi wala haicheleweshi. Alimradi tuwe na yakini kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hawezi kusema urongo. Alivyokwisha sema Mtume sallallahu alaihi wasallam ndivyo ilivyo, na mimi naitumia surati Yasini kwa jambo langu fulani. Mwambie Allah, soma surati Yasini kwa utaratibu nitakaokupa. Kwanza uzisome surati Yasini 7. Soma surati Yasini 7. Kila ukimaliza mubinu moja, tia nia jambo lako hilo ambalo unahisi linakusumbua. Mwambie Allah aliyeumba kila kitu, aliyemuumba huyo anayekusumbua, aliyemuumba huyo anayekutambia wakati kakufanyia dhuluma. Soma surati Yasini. Ukifika mubinu moja, mwambie Allah shida yako. Mubinu ziko 7. Ukifika mubinu unamwambia Allah shida yako, usome Yasini mara 7. Lakini kwa sharti hii hapa, sharti moja wapo nakupa, utakapofika sura ya aya ya 38, washamsu tajri limustaqarri laha dhalika taqdiru al-aziz al-alim. Unakariri kipande hicho, dhalika taqdiru al-aziz al-alim, dhalika taqdiru al-aziz al-alim, ni aya 38 katika surati Yasin. Aya 38 katika surati Yasin kuna kipande kinasema dhalika taqdiru al-aziz al-alim. Huo ni ufundi wa al-aziz al-alim, ambaye ni mshindi, ambaye ni mjuzi. Dhalika taqdiru, huo ni uwezo wa al-aziz, aliye mshindi, mwenye kushinda, al-alim, mwenye kujua kila kitu. Unakariri kipande hicho mara 14. Kila ukifika hapo kariri mara 14. Ukifika hapo kariri mara 14. Dhalika takdiru la azizi la alim. Ukishamaliza hapo utakwenda katika aya ya 58. Aya 58 inasema salamun qawlan min rabbir rahim. Utasoma kipande hicho mara 11. Ni aya hiyo, salamun qawlan min rabbir rahim. Amani ni kauli inatoka kwa Mola mlezi, Mola mpole, rabbir rahim, mlezi mpole. Unakariri maneno hayo, aya hiyo mara 11. Kisha unakwenda aya, unakwenda kila ukifika mubinu lazima umwambie Allah shida yako. Na aya nyingine ambayo utaikariri ni aya ya 81 ambayo inasema awalaysa alladhi khalaqa as-samawati wal arda biqadirin ala an yakhluqa mithlahum bala wa huwa al-khallaqul alim. Mara 4 utaikariri aya hii mara 4. Mara 4 tu. Kisha unamaliza Yasini hiyo. Ukishamaliza Yasini unaanza Yasini nyingine, lakini kwa utaratibu huu. Yasini nyingine kwa utaratibu huu. Yasini nyingine kwa utaratibu mara 7. Wallahi lazima utashangaa. Sura Yasini ni sura ya ajabu kabisa, nawaambieni kabisa Waislamu. Mtume sallallahu alayhi wasallam hawezi kusema urongo. Ni ya ajabu kabisa. Shida ni ikhlasi na shida ni na unataka wewe ukifanya tu basi muda huo uone. Yani Allah anaweza asikuonyeshe leo, lakini akampa muda mtu huyu akaja akamuonyesha baadaye, na akikufanyia Allah atakwambia. Yani hisia zitakuja tu, yani dua yangu niliomba. Wangu wengi mnakuwa na haraka tu, lakini hamna yakini. Wengi ni mnajaribisha dua, ngoja na mimi nijaribu, ngoja mimi nisome. Lakini sura Yasini ni sura ya ajabu kabisa ambayo ukisoma lillah kwa ikhlasi, yani nakwambia jambo lako litakaa sawa. Yule mtu anayekutambia utaona. Na ukatia nia sasa Allah amuunguzie hicho kinachompa jeuri. Hiyo nitakuja kufundisha pia katika mada nyingine. Fuatilia tu channel yangu, fuatilia tu channel, subscribe channel hii, alafu bonyeze kengele, alafu zitakuja option tatu, utabonyeza all. Hiyo option ya kwanza imeandikwa all. Ya maana ukibonyeza all, A double L, bi maana all notification, notification zote zitakazo zikiingia za kwangu unapata faida. Kwa hiyo bonyeza subscribe, alafu zitakuja, bonyeza kengele, zitakuja option tatu, alafu utabonyeza all. Ukishabonyeza all, kila nitakachokuwa na kiposti utakuwa unakipata. Kwa hiyo bado tunakwenda tunaendelea kupeana faida. Tumia hizi sura ya Yasini 7, ni ajabu kabisa. Hii ni kwa shida yoyote. Sio mpaka mtu akufanyie ubaya. Hii ni kwa shida yoyote, jambo limeshindikana. Hebu kaa ndani, au ukisoma usiku ni aula, lakini umswalie Bwana Mtume salama, umtaje Allah sana sana, umtake Allah msamaha sana, istighfari, alafu ndio ufanye sala raka mbili kwa za haja, alafu ukae katika mswala wako, alafu usome surati Yasini 7. Surati Yasini 7.
Alafu kila kipengele nilivyofundisha, kila ukifika hapo fanya hivi ambavyo nilivyokuelekeza. Wallahi ukifanya hivyo, wallahi ukifanya hivyo, wallahi utashangaa. Soma hata mara, unaweza ukasoma leo ukaifanya hata mara 7 ndani ya siku 7. Surati Yasin zenyewe ziko 7, Mubinu ziko 7, 7 7. Hiyo 7 7 ina siri kubwa. Basi ukazungumza na Allah juu ya shida yako, kila Mubinu 7, alafu Yasini ziko 7, alafu ndani ya siku 7, wallahi utashangaa. Na kuombeni msubscribe channel yetu hii kwa kutia nguvu na kutusupport pia, lakini pia kucomment na kushare katika magrupu mengine. Wama alaina illa albalaghul mubin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.